Kinu cha nyuklia cha Zaporizhia cha Ukraine, ambacho kiko chini ya udhibiti wa Russia, kilitikiswa na makombora siku ya Jumapili na kulaaniwa na shirika la Umoja Mataifa la kudhibiti nyuklia, ambalo lilisema mashambulizi hayo yanahatarisha kuleta maafa makubwa. Zaidi ya milipuko 12 ilitikisa kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya Jumamosi jioni na Jumapili. Shirika la kimataifa la nishati atomic lilisema. Moscow na Kiev zote zililaumiana kwa kushambuliwa kwa kituo hicho, kama walivyofanya mara kwa mara katika miezi hivi karibuni baada ya milipuko ya awali. Mkuu wa IAEA Rafael Grossi alisema habari za milipuko hiyo zilikuwa za kusumbua sana. Milipuko ilitokea kwenye eneo la kinu hiki kikubwa cha nguvu za nyuklia, ambacho hakikubaliki kabisa. Yeyote aliye nyuma ya hili lazima aache mara moja. Kama nilivyosema mara nyingi kabla, unacheza na moto, alisema katika taarifa yake. Ikinukuu taarifa zilizotolewa na usimamizi wa mitambo, timu ya IAEA ilisema kumekuwa na uharibifu kwa baadhi ya majengo, mifumo na vifaa, lakini hakuna hata moja muhimu kwa usalama wa nyuklia hadi sasa. Timu inapanga kufanya tathmini Jumatatu hii, Grossi alisema katika taarifa iliyotolewa baadaye Jumapili. Opereta wa nguvu za nyuklia wa Russia ilisema kutakuwa na vizuizi kwa kile ambacho timu inaweza kukagua. Wanatafsiri mamlaka yao kama hayana kikomo, hii sivyo. Renati Kacha, mshauri wa mkurugenzi mtendaji wa opereta hiyo, aliliambia shirika la habari la TASS.